Gharama ya maisha inavyozidi kupanda kila uchao, ndivyo Wakenya zaidi wanavyoendelea kukabiliwa na changamoto ya kupata cha kuweka mezani, na takwimu za sasa zikiwa zinaashiria kuwa zaidi ya Wakenya milioni 3 wanakabiliwa na makali ya njaa kila siku. Lakini kwa waumini wa kanisa la Jesus Winner Ministry Roysambu, hili kwao huenda likawa tofauti baada yao kupokea msaada wa chakula kutoka kwa kanisa hili, msaada na ambao utawasaidia kwa muda.
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo kwa sababu ya wale wote wameleta unga kwa hii kanisa. Watu wengi wamekula, wameshiba na watu wengi hawatalala njaa siku ya leo. Tunashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo chakula tumepewa siku ya leo.
Ina furaha kubwa sana kwa fadha yetu na kitendea na nakuona wakati yote kama iko na shida kama hiyo, sasa ndio naondoa.
Nimefurahi sana siku ya leo kwa sababu tumepatiwa unga, hatukuwa na kitu ya kukula.
Kiongozi wa makanisa ya Jesus Winner Ministry Askofu Edward Mwai anasema kuwa Wakenya wengi wanakumbwa na makali ya njaa, huku akitoa wito kwa Wakenya na serikali kuwasaidia wote wasiojiweza.
Nataka kusema tulikuwa tupeane unga siku ya Easter tukashelewa, lakini leo tumepatia watu wetu mauka, wataenda kukula na kukunywa, na nyinyi wengine mkumbuke watu wenu, na Mungu atawabariki na Mungu atatenda mema katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Baadhi ya waumini ambao wamefaidika na msaada huu wameishukuru kanisa hili kwa kuwafaa wasiojiweza wakati huu mgumu katika uchumi.
Siku ya leo tumepewa sikukuu, tumepewa Easter yetu, hata kama imechelewa tumepewa Easter yetu. Tumefurahia sana, tunashukuru kanisa la Jesus Winner Ministry na tunamshukuru sana Mungu. Pastor wetu abarikiwe sana.
Sana ametupea chakula siku ya leo na anatupatianga kila siku, kila wakati. Tunamwombea baraka na mema Mungu, mema ya Mwenyezi Mungu imuongoze kila mahali anapoenda, na tunaomba Kenya tukue na amani na umoja na upendano, tusiwe na siasa zikaleta utengano kwa sisi wananchi.
Tumeshukuru sana kwa Pastor Mwai, yeye ni baba yetu, ametubariki na unga. Ni watu wengi walikuwa na njaa na sasa tuko mbele, sasa watoto hawatalala njaa tena. Mungu awabariki. Asante sana.
Nashukuru sana kwa sababu siku ya leo tumepata chakula. Tumefurahi sana kwa sababu wakati huu ni wakati tunapitia mambo magumu sana. Lakini tunashukuru baba yetu wa kiroho ametupatia chakula, tumefurahi sana.
Akiongeza upande wake, Askofu Edward Mwai pia ametuma risala za rambirambi kwa Wakenya na familia ya rais wa tatu wa Jamhuri ya Kenya aliyefariki siku ya Ijumaa, huku akimtaja kama mchapakazi na aliyeboresha uchumi wa taifa.
Nataka kupatia nchi ya Kenya pole sana na familia ya kiongozi wetu ambaye alituasha Mwai Kibaki, rais wa tatu wa nchi ya Kenya, ambaye alikuwa rais mzuri, alisaidia Kenya akaipeleka mbele, tukawa na simu za mikono, tukawa na bodaboda na maendeleo ikawa mengi na watu wakapata kazi. Pole sana kwa familia ya Mwai Kibaki na hata nchi yetu ya Kenya.
Naam, yote tisa la kumi ni furaha ya washirika wa kanisa la Jesus Winner Ministry kwa kupewa sikukuu, ingawa imepita kwao ni furaha, kwani kutokana na magumu ya uchumi, furaha yao ni kuwa wameweza kupokea cha kutia mdomoni. Nikiripotia runinga ya Mwangaza kutoka kanisa la Jesus Winner Ministry kaunti ya Nairobi, Kelvin Kariba.